Waimbaji basi wafike pale nyuma wajiandikishe majina yao. Wakati tunamaliza kusifu, tutakuwa na muda mrefu kwa ajili ya kusifu, tuko nje ya muda. Fungua tenzi namba 118. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utai ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukita. Mwambie Bwana, tazama, tazama, ishi sasa, tazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, tazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, umtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Tazama,
Tazama, ishi sasa, umtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe, ni ujumbe wa rehema, haleluya. Nawe shika, nawe shika rafiki yangu, ni habari, ni habari ya raha, haleluya. Wenye kuinena, wenye kuinena ni Mungu. Ni ujumbe wa wema, ni ujumbe wa wema, haleluya. Nawe shika rafiki yangu, ni habari, ni habari ya raha, haleluya. Wenye kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, tazama Yesu, Na nuru kanisa, wema wako wanijaa wote. Wewe ndiwe Bwana, tuimbe kwa sauti. Wa maisha yao tena wanitazama kama, ongeza sauti ya jicho makutano, usifiwe ye wewe Bwana muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo Bwana, wewe ndiwe yes. Ah, ehe, ehe. Haya, sikia hiyo amo kamo, bila masharti ulinichagua, ulinipenda jinsi nilivyokuwa, Emmanuel, na achaje kuhisi kubarikiwa kwa neema yako kubwa, ulionipenda ya Yesu we, bila masharti ulinichagua, ulinipenda jinsi nilivyokuwa, Emmanuel, na achaje kuhisi kubarikiwa.
Sema wabarikiwe mpaka washangae. Ongeza kama huna wivu, sema wabarikiwe mpaka washangae. Haleluya! Kwa kweli Mungu awabariki sana Praise. Haleluya. Ni baraka kubwa kweli kweli. Haleluya. Aina ya muziki kama huu unapatikana hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kwenye wakati mzuri wa waimbaji binafsi, lakini wao hawana ubinafsi. Haleluya. Weka makofi kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tutaanza na Clara popote pale alipo. Wakati huo Agnes atakuwa anajiandaa. Haleluya. Makofi mengi kwa ajili ya Clara. Haleluya. Vigelegele viongezeke tena kwa ajili ya Clara. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo furaha kwa siku ya leo. Nilikuwa naomba nisiimbe. Nimemwalika rafiki yangu, nitamwachia nafasi hii ili aimbe.
Unaweza kuimba na yeye akaimba.
Mimi nitaimba kesho mama.
Okay.
Ni rafiki yangu sana, hebu mchapie makofi.
Hallelujah.
Sisi tuna historia kidogo, tulikuwa tunaimba toka tukiwa wasichana wadogo hapo kwa Shusho, na leo imependeza Mungu. Tulikuwa tumeenda kumwaga rafiki yetu anaitwa Irene, alisambaa kwenye mtandao sana. Tukawa tumeenda kwenye msiba leo, nikamwambia sasa muda huu ni muda wa ibada, twende kanisani kwetu, kuna semina nzuri sana.
Amen.
Nikamshawishi. Kiutumishi, kumshawishi mtu ni vizuri jamani. Ukimshawishi mtu kwa jambo jema ni vizuri.
Amen.
Kwa hiyo nikamshawishi, nikamwambia nikifika kwetu, nikamwelezea mazuri yaliyoko hapa. Amefika ananiambia nasikia upako. Kwa hiyo nikamshawishi, nikamwambia yani twende twende utapenda kwetu. Umeona? Kila mtu asifie kwake jamani.
Amen.
Umeona? Kwa hiyo toka tukiwa wasichana wadogo tunaimba kwaya inaitwa Hosana. Sema usione mimi nimenenepa, yeye ni mwembamba tu tuko. Kwa hiyo nitampa nafasi hii yeye leo jamani. Karibu rafiki yangu hapa nyumbani, yule baba yangu, mama yangu na mgeni wetu from Burundi. Utafurahia. Karibu sana na siku nyingine.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anakupenda we, anakupenda, ndio maana waishi hata leo hii. Sio kwamba wewe ndiye mwema sana, ana makusudi na maisha yako. Naitwa Agnes Somba. Nasali kanisa la FPCT Viwege. Imempendeza Bwana, amenipa kibali leo niweze kusimama mahali hapa. Amen. Nyimbo yangu inaitwa Umenibeba. Mungu amenibeba katika mambo mengi, amenipa uzima na uhai na afya, na hatimaye siku ya leo kukanyaga mahali hapa. Amen.
Amina.
Nampenda rafiki yangu, kipenzi changu.
Hallelujah.
Karibu tuimbe wote.
Haleluya. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu aliye hai.
Hallelujah.
Baba yetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata Makofi kwa Yesu aliye hai. Yesu ni mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Singelikuwa ni wema wake tusingelikuwa hapa. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mwema na ndio maana tumekusanyika jioni ya leo. Makofi mengi yaongezeke kwa Yesu aliye hai. Basi nami nitaimba wimbo mmoja unasema Yesu ni mwema. Leo ni siku ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Yesu ni mwema. Haleluya. Baada ya hapo naomba kwaya mtakuwa mnajiandaa. Kama kwaya itakuwa iko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi kwa ajili ya kwaya yetu ya kanisa. Haleluya. Jamani, makofi tena kwa Yesu kwa ajili ya kwaya yetu. Mwambie jirani yako hongera kwa kufika tena siku ya leo. Ninafurahi ninapokuona. Mwambie ninafurahi ninapokuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia una furaha unapomuona bado amenuna. Haleluya. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Namshukuru, namshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama mambo hayajakaa sawa, weza kuimba live pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama mambo hayajakaa sawa, naomba kanisa tusimame wakati wa praise. Taweka vizuri kesho, mambo yataendelea vizuri. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa ajili yote yanayotendeka, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na nikuombe ufungue tenzi yako. Fungua tenzi namba 20, praise team, wakati tunaimba. Haleluya. Haleluya kanisa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Na tenzi yako namba 20. Wangapi wanabarikiwa na ibada? Amen. Mtukuze Bwana kwa ajili ya ibada ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati praise watakuwa naimba tenzi, naomba nimkaribishe Pastor Mkunde kwa ajili ya kuombea sadaka. Andaa sadaka zako na tuweze kuendelea, tutoke hapo kabisa. Karibu Pastor Mkunde, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena kwa ajili ya kumtolea Bwana. Kwa hiyo bila kupoteza muda, chukua Majeshi, tunakushukuru kwa maana upendo wako tunauona dhahiri, kwa maana upendo wako unatuhudumia mpaka saa hii. Ni wakati mwingine e Mungu, kwa ajili ya kukutolea, ninakusii ukapate kubariki sadaka hizi kama jinsi ulivyosema kwamba tunapotoa basi unafungua milango yote ya baraka. Ukapate kufungua milango ya baraka kwa kila mmoja mahali hapa. Ninakusii e Mungu, bariki kazi ya kila mmoja anapokutolea, basi na kazi yake ukaitunze, ukailinde na kubariki. Hata katika biashara yake ukapate kubariki, hata katika mipango yake ukapate kubariki. Bariki familia yake, bariki afya yake. E Mungu wa miujiza, tunategemea baraka nyingi kutoka kwako zikapate kumiminika. Basi ukabariki kila tunachokwenda kutoa, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, amina. Karibuni sana.
Ninaye rafiki na alinipenda mbele kwa kamba za pendo za nimefungwa milele. Ninaye
Ninaye rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba za pendo zake nimefungwa milele.
Ninaye
Ninaye rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba za pendo zake nimefungwa milele. Aukaza moyo
Ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi wakati bado unasimama hivyo hivyo, wacha tukampokee baba yetu askofu ili aweze kuombea ibada yetu ya jioni na kukaribisha mgeni wetu. Chapa makofi kwa ajili yake.
Hebu tumpigie Yesu makofi mengi ya shangwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Piga makofi mengi kwa ajili ya Yesu.
Asante Yesu,
Tukiwa katika siku yetu ya nne ya kongamano, hebu chapa makofi mengi kwa ajili ya Yesu.
asante Bwana. Haleluya.
Tusomee tu Zaburi ya 14 mstari mmoja tu wa pili. Zaburi 14 mstari wa pili.
Zaburi 14 mstari wa 2
Ndiyo.
Asante Yesu.
anasema, toka mbinguni
Kutoka mbinguni
Bwana alichungulia wanadamu,
Bwana anawachungulia wanadamu,
aone kama yuko mtu mwenye akili
Yes.
aone kama yupo mtu mmoja mwenye akili
amtafutaye Mungu.
amtafutaye Mungu.
Amina.
Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya.
Amen.
Amina.
Anasema kutoka mbinguni Mungu anachungulia kuangalia wanadamu, aone kama kuna mmoja mwenye akili anayeutafuta uso wake.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Wewe ni mwenye akili, wewe ni mwenye akili, kwa
Amen. Amen. Amen.
Amen.
sababu umetenga muda wako, umekuja kuutafuta uso wa Bwana, umekuja kumtafuta Mungu.
Amen.
Hebu jipigie makofi kwa
Amen.
Hallelujah.
haleluya, haleluya. Tuko hapa kumtafuta Mungu, hatuko hapa kumwangalia mchungaji,
Amen.
Ndio.
hatuko hapa kumtafuta askofu, tuko hapa kuutafuta uso wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa miongoni wa wenye akili, ambapo Mungu pale alipo anasema leo Bethania kuna watu wachache wako mahali pale wenye akili zao
Ndio. Hallelujah. Asante Bwana. Ndio. Hallelujah.
Yes.
wanaotafuta uso wangu.
Ndio.
Tuko hapa kuutafuta Mungu, wewe umekuwa miongoni mwao.
Hallelujah. Asante Bwana. Yes.
Amen.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa tukiwa umesimama, hebu chapa makofi yako mengi wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa madhabahuni, Bishop Batazali. Karibu sana, mpigie Yesu makofi mengi ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Nafurahi jioni ya leo
Ndanezerewe umugoroba uno munsi
kuwa mbele zenu tena, kuwa mbele zenu tena
kuwa mbele zenu, kuba imbere yanyu kandi
ni neema kubwa.
ni neema kubwa.
Mungu ananijali kabisa.
Imana inyitayeko.
Haleluya. Nashukuru askofu,
Ndashimira askofu
angeendelea, alikuwa ananibariki sana kwa hii neno.
iyabandanya ararimo arampezagira kubera iri jambo, ijambo ryiza cyane.
Ay, neno nzuri sana. Wewe ni heri
Uri umugisha
kwa sababu umeweza kuwa hapa katika kongamano hili.
kubera ko wabaye muri iki gikorane,
Unahesabika kati ya watu wenye busara.
uraharurwa hagati y'abanyabwenge.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Haleluya.
Unaweza kala.
Ushobora kwicara.
Amen.
Reka nsabe Theodate usikae, njoo ukatafsirie askofu.
Asante. Amen. Haleluya. Oh, asante mama. Barikiwe. Mpigie makofi mama. Anajitahidi sana. Haleluya. Amen.
Hii ni siku ya 4 ya kongamano letu.
Uyu ni umunsi ugira kane muri kino gikorane cacu.
Nawaza kama wewe umeanza nasi umebarikiwa.
Nibaza wewe watanguranye natwe ko wahezagiwe.
Je, ungali unabarikiwa hata leo?
Be uracahezagirwa?
Wangapi wanamfurahia Yesu?
Bangahe banezerewe Yesu?
Wangapi wananikubalia niendelee kuhubiri injili ya Yesu? Nyinyi ni watu safi sana.
Mwebwe muri abantu beza cyane.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Haleluya.
Amen. Sawa kabisa. Sana.
Tugiye gusoma amajambo y'Imana
Tunaenda kusoma maneno ya Mungu
mu gitabo cha Luka
katika kitabu cha Luka Mtakatifu
igice cyaho c'indwi.
sura yake ya 7.
Amen.
Amen.
Turahera ku murongo waho wa 11.
Utaanza mstari wake wa 11.
Ndasaba duhaguruke twubahe ijambo ry'Umwami tusome.
Ninawasihi tusimame tuheshimu neno la Bwana tukiwa tunasoma.
Muraza kumara umwanya munini mwicaye.
Mtachukua muda mrefu sana mkiwa mnakaa.
Ndasaba twubahe ijambo,
Na waombeni tuheshimu neno,
dusome duhagaze.
tusome tukiwa tumesimama. Msomaji karibu.
Ndugu yetu pastor tusomee.
Luka 7 kuanzia mstari wa 11.
Ndiyo.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. 18.
Utasimamia pale. Asante sana.
Asante.
Amen.
Data, mu izina rya Yesu, turacari imbere y'inyonga zawe, turasenze n'umukozi wawe.
Baba, katika jina la Yesu, bado tuko mbele zako, tunaomba pamoja na mtumishi wako.
Twebwe ntidushoboye, ariko udushoboje turashobora.
Sisi hatuwezi, lakini ukituwezesha tutaweza.
Reka mpwemu wawe yera tuyobore.
Acha Roho wako Mtakatifu atuongoze. Sindikize neno lako.
Uriherekeresheje ibitangaza bimenyetso. Mpira imbaraga z'ikuzimu,
Tumeteka nyara nguvu za kuzimu, pepo zinazopinga neno la Yesu tunaiteka katika jina la Yesu.
imyuka ipinga ijambo ryawe yose turayifashe mpiri mu izina rya Yesu. Ikirere turiko turakoreramwo turagifashe mpiri mu izina rya Yesu.
Anga tunatumikia ndani tumeiteka katika jina la Yesu.
Mana ishobora byose, turakeneye kumva presence yawe, turakeneye kubona ubwiza bwawe.
Bwana muweza yote, tunataka kuona uwepo wako, tunataka kuona uwepo wako jioni ya leo Bwana, ututembelee tena.
Uyu mugoroba Mwami utugendere kandi urakoze Kristo kuri uwo kwizerwa.
Asante Kristo kuwa umetusikia.
Icyubahiro n'amashimwe ni ibyawe.
Heshima na utukufu viwe vyako.
Umuntu wese yaje hano hantu akubone nk'Imana, abaje bagwaye bakire bakishijwe n'izina ryawe Yesu, abaje baboshwe babohoke, ibyapfuye bizuke.
Kila mtu amekuja hapa akuone kama Mungu. Waliokuja wanaumwa wapone, wakiponywa na jina lako Yesu. Waliofungwa wafunguliwe, yale yaliyokufa yafufuliwe.
Turagusabye gutyo twizeye mu izina rya Yesu, amen.
Tunakuomba hivyo tukiamini katika jina la Yesu, amen.
Mukomere Yesu amashi cyane,
Tumpigie makofi mengi Yesu sana.
mwicare karibu.
Mnaweza mkaketi.
Amen.
Amen.
Ninde yatumiye umushitsi?
Nani aliyealika mgeni?
Umuntu mwene data yagize neza
Ndugu ametenda vyema
gutumira umushitsi.
kumwalika mgeni.
Karibu umushitsi wacu.
Mgeni karibu,
Amen. Uhezagirwe.
ubarikiwe.
Aha ni muri Betaniya,
Hapa ni Betania, ni mahali mambo aliyokufa nafufuka,
ni ahantu ibyapfuye bizukira. Nawe ibyawe byapfuye bizuka uyu mugoroba.
nawe vyako vilivyokufa vifufuke.
Nawe uhezagirwe.
Na we pia ubarikiwe.
Watumiye umushitsi.
Ulioalika mgeni.
Uri umuntu mwiza.
Wewe ni mtu mwema.
Umugisha wa Natanayeli ukuze.
Wewe ni baraka ya Nathanaeli.
Amen.
Amen.
Ninde wundi yatumiye umushitsi?
Mwingine aliyemwalika mgeni?
Haleluya. Ninde wundi? Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Igihe ku rusengero nyoboye,
Kanisa ninayoongoza,
igihe twatangura igikorane c'inyuma ya saa sita dimanche,
wakati tulipoanza mkutano wa nyuma ya saa 6 Jumapili,
ko twe tugira culte zibiri,
kwa sababu sisi huwa tunafanya ibada mbili, kuna ibada ya asubuhi na ibada ya saa 9.
hariho culte yo mu gatondo n'iya saa 9. Igihe natanguriye ya saa 9 nyuma ya saa sita,
Wakati nilipoanza hiyo ibada ya saa 9,
twatanguye turi abantu ndwi.
Tulianza tukiwa watu wa 7.
Haleluya.
Amen.
Abantu ndwi bonyene.
Watu wa 7 peke yake.
Mu gutangura wamengo turabasazi.
Kwa kuanza utawaza tulikuwa vichaa.
Intebe zikaturaba gutya.
Viti vilikuwa vikitutazama.
Kubera yuko nari maze igihe kanaka ninjizi ya mbere gusa,
Kwa sababu nilikuwa namaliza siku fulani nikiwa naingiza ibada ya kwanza, kisha naondoka nyumbani, Napumzikia kwenye familia yangu.
Hanyuma nkaca ngenda muhira. nkaruhukira mu muryango. Umunsi umwe ari après-midi nduhutse,
Siku moja ikiwa ni jioni napumzika,
numva Mpwemu Yera aransanze aramvyura.
Nikasikia Roho Mtakatifu ananikuta akaniamsha.
Ngo noneho uryamye kubera ko wabuze akazi ko gukora?
Akasema, je, hivi unalala Kwa sababu umekosa kazi ya kufanya?
Ngo genda utanguze ibada ya pili.
Wende ukaanzishe ibada ya pili.
Haleluya.
Amen.
Ndavuga ngo Mana, bariya abantu twasenganye mu gatondo ntibazogaruka.
Nikasema, Mungu, wale tuliowaombea asubuhi hawatarudi.
None abo tuzosengana nyuma ya saa sita nzobakura he?
Sasa wakina wanani tutaomba nao jioni?
Irambwira ngo sinsubire kukubona uryamye.
Mungu akanambia nisiongeze kukuona ukiwa unalala hapo.
Genda. Kuko namaze kwimenyereza kumvira ijwi ry'Imana.
Kwa sababu nimeshajizoeza kusikia neno ama kutii neno, sauti ya Mungu.
Ndahaguruka ndagenda.
Nikasimama nikaenda.
Haleluya. Mbwira ishengero ngo
Nikaambia kanisa,
ku munsi w'Imana uzakurikira
siku ya Jumapili itakayofuata
tuzotanguza ibada ya pili.
Tutaanzisha ibada ya jioni.
Amen.
Amen.
Abantu mbona ntibavyakiriye.
Watu nikaona hawapokei vizuri.
Kuko dimanche nyuma ya saa sita benshi baca biruhukira.
Kwa sababu mara nyingi nyuma ya saa 6 ya Jumapili watu wanaenda kupumzika.
Ariko ndavuga ko namaze kumva ijwi ry'Imana nzagenda.
Lakini nikasema hivi gisi nimesikia sauti ya Mungu ni lazima nitende.
Niko gutangura rero dutangura turi abantu ndwi gusa.
Na ndivyo tulianza, tukaanza tuko watu wa 7 peke yake.
Byari ibintu bigoye.
Ilikuwa ni vitu vigumu sana.
Hafi yacu hari akabare.
Karibu yetu kulikuwa baa.
Turiko turakorera hano hajya naho haba hariko harakorera akabare.
Tukiwa tunahudumia hapo pale napo baa iko pale.
Noneho dutanguye iyo culte ya après-midi.
Tulipoanza hiyo ibada ya jioni,
abantu bakava mu kabare bakaza n'amacupa bakaturaba ntihari hugaye.
watu wanatoka kule kwenye baa Wanakuja na machupa yao wanaingia.
Bakaraba ingene turiko turazunguruka mu rusengero dusenga, turirimba.
Wanaangalia gisi tuko tunazunguka kanisani, tukicheza.
Haleluya. Kandi twari twasaze. Ndabwira abantu turi kumwe, ndababwira ngo izi ntebe zose mubona n'abantu bazicayemwo, baba type bafise amacupa. Baba type bafise amacupa baratura bavuga ngo aba bantu noneho zakoranye ko tayari. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ariko mu minsi mike mbwira ba bantu ndwi nyene twari kumwe, ndababwira ngo buri muntu wese ku munsi w'Imana azoza n'umuntu umwe gusa. Twari tatu twari tugeze kuri mirongo, kuko nakomeza twari dufise code ivuga ngo buri muntu tumaze kurenga abantu 50 muri kiri tugira kabiri yo ku mugoroba.
Ubu ndiko ndababwira.
Hivi ninawaambia.
Haleluya.
Amen.
Culte yo ku mugoroba isumba iyo mu gatondo.
Ibada ya jioni
Abantu barenga 200 culte yo mu gatondo.
Hivi tuko zaidi ya watu mia mbili ibada ya asubuhi ya jioni.
Culte yo ku mugoroba. Kandi twatanguye turi abantu ndwi gusa.
Na japokuwa tulianza tuko watu wa saba.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kandi ni culte nziza cyane.
Tena ni ibada nzuri sana.
Abantu buzuye umwuka wera.
Watu wamejaa Roho Mtakatifu.
Ndabakunda ntimushobora kwibaza.
Ninawapenda huwezi kufikiria.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jewe iminsi yose dimanche,
Mimi kila siku Jumapili,
niba ndi ngaho hafi,
nikiwa niko karibu hapo,
ntibikunda ko nshobora kureka kuja muri culte ya après-midi.
Haiwezekani niache kwenda ibada ya jioni.
Womengo novuma ndeka culte yo mu gatondo nkayirekera abapasiteri,
Utazani afadhali niachane na ibada ya asubuhi,
kubera yuko ndayikunda, twavuye mu mibabaro ikomeye.
Kwa sababu tulitoka kwenye maumivu makubwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nawe nuja kuzana umuntu umwe gusa,
Nawe pia utakapokwenda kuleta mtu mmoja, rafiki yako analeta mwingine, Amen.
mugenzi wawe akazana uwundi umwe, haleluya, Tuzosanga twabaye ibihumbi.
Tutakuja kukuta tushakuwa maelfu.
Amen.
Abantu ntabyo bumvise.
Watu hawakuelewa.
Nuja kuzana umuntu umwe,
Wewe ukienda ukileta mtu mmoja,
mugenzi wawe akaja kuzana uwundi umwe,
huo jirani yako naye analeta mwingine mmoja, na mwingine naye analeta mmoja.
mugenzi wawe akaja kuzana uwundi umwe, Haleluya.
Haleluya.
Muzasanga ubwami bw'Imana bwagutse.
Mtakuja kuta ufalme wa Bwana umepanuka.
Erega ndababwire, twebwe iwacu turabungere b'inka n'intama, turorora.
Acha niwaambie, Kwao hawa ni wachungaji wa ng'ombe, ni wafugaji na mbuzi.
Inka
Ng'ombe
ivyara inka nkayo, intama ivyara intama.
inazaa ng'ombe kama yeye. Kondoo inaizaa kondoo.
Ntabwo umwungere ari wavyara inka.
Sio mchungaji ndiye anazaa ng'ombe, sio mchungaji ndiye anazaa kondoo.
Ntabwo umwungere ari wavyara intama. Intama ivyara mugenzi wayo, hanyuma umwungere nawe akagira akazi ko gucunga, kuragira.
Kondoo inamzaa mwenzake, kisha mchungaji naye anakuwa na kazi ya kuchunga,
Yes.
Akagira akazi ko kuzigaburira, kuzijana mu vyatsi vyiza,
na anakuwa na kazi ya kuilisha, kuzipeleka kwenye malisho mazuri,
kugira ngo akazirinda indwara n'ibindi, kugira ngo zikomeze kororoka.
anazilinda magonjwa na vinginevyo, ili ziendeleze kuzaa.
Ariko umwungere ntavyara intama.
Lakini mchungaji hazai kondoo, kondoo ndio nazaa mwenzake, Kisha zinakuwa nyingi.
Intama nivyara mugenzi wazo, hanyuma zikagwira. Haleluya. Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Haleluya.
Amen.
Ejo uzotumira umuntu.
Kesho umwalike mwingine.
Kandi asaba nkivyibutse kuko mwe mwera binyibukije.
Nikiwa nakumbuka gisi Roho Mtakatifu ananikumbusha.
Ejo muzompamagarire abantu batavyara.
Kesho muwaite watasa, ama mualike watasa. Kisha watu awatendee vema.
Haleluya.
Amen. Umwambie achukue ndege aje, lakini
Nkiri kuri aya mazababu.